Joe Biden, makamu rais wa zamani, alitembelea familia ya Jacob Blake, Marekani mweusi aliyepigwa risasi 7 na polisi na amepoza sehemu ya chini ya mwili wake, na kuhudhuria vilevile sala maalum kwa niaba yake kwenye kanisa la Grace Lutheran.
In the action we want are hold these officers accountable to.
Akizungumza na baadhi ya wakazi, amesisitiza juu ya mipango yake ya uchumi, elimu na kukarabati miji ili kupunguza ubaguzi na ukosefu wa usawa.
It struck a nerve that
Alitembelea Kenosha siku mbili baada ya Rais Trump kutembelea mji huo na kulaani kile alichokieleza ni ukosefu wa kufuata sheria na ghasia zilizozuka huko.
I think we've reached an inflection point in American history.
Mimi nafikiri tumefika kilele cha tatizo hili la ubaguzi katika historia ya Marekani. Ninaamini kwa dhati kwamba tuna nafasi nzuri sasa ya kuleta mabadiliko.
Kenosha ndiyo imekuwa kitovu kipya cha ugomvi wa ubaguzi wa rangi hapa Marekani baada ya Blake kushambuliwa na polisi wiki iliyopita. Akiwa huko, Biden alizungumza na babake Blake na familia yake na baadaye kusema alizungumza kwa dakika 15 na Blake mwenyewe kwa simu. Biden alikutana vilevile na viongozi wa mji na maafisa wa polisi na kusisitiza kwamba ataongeza msaada kwa jamii ya walio wachache na kulani ghasia wakati wa maandamano.
So regardless how angry you are, if you loot or you burn, you should be held accountable as someone who does anything else.
Haijalishi ni namna gani umekasirishwa, ikiwa unafanya wizi wa ngawira na kutia moto, ni lazima uwajibishwe.
Period.
Akiwa huko, kampeni ya Biden ilitangaza ziara yake ya wiki ijayo katika majimbo ya Michigan na Pennsylvania ambayo ni muhimu kushinda kwani ndiyo majimbo yaliyompatia ushindi Rais Trump katika uchaguzi wa mwaka 2016.
It's the board.
Trump naye alirudi tena huko Pennsylvania jana baada ya kutembelea majimbo mengine ya kati ya Marekani pamoja na Arizona yanayofahamika kuwa na ushindani mkubwa. Wachambuzi wanasema ingawa Biden anaongoza kwa ujumla kote nchini, lakini wanahofia kwamba ujumbe wa Trump wa kuunga mkono polisi na sheria unapata nguvu katika majimbo hayo ya kati yenye ushindani mkubwa. Carlin Bowman wa taasisi ya American Enterprise anasema Trump hana mambo mengi ya kujivunia.
And interestingly, he has a lead in the polls on only two issues, handling the economy, which has been pretty consistent, but the pollsters that have asked about crime in the last 3 weeks show Trump with the lead on handling crime.
Cha ajabu ni kwamba anaongoza katika uchunguzi wa maoni kuhusu masuala mawili tu, namna ya kushughulikia uchumi, jambo ambalo amekuwa akiongoza, lakini uchunguzi wa hivi karibuni kuhusu uhalifu mnamo wiki 3 zilizopita unaonyesha Trump anaongoza.
Ingawa Biden anaongoza kitaifa mbele ya Trump, lakini wachambuzi wanasema uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni mgumu sana kutabiri kutokana na hali ya kipekee ya mambo mwaka huu, hasa janga la corona. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,